Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Hivyo Kipete, ndugu yangu, una shida gani rafiki yangu wewe?
Shida? Mbona sina shida yoyote.
Ila tuliongea nini?
Ah. Nilipitiwa mwanangu.
Sawa, ila nikwambie tu ukweli. Jamaa amekuja hapa akapiga sana kelele mwanangu. Kaongea kinyama yani.
Nani Mulilonje?
Eh. Malalamiko yake ni kwamba amecheleweshwa kwa sababu makubaliano ilikuwa ni asubuhi na mapema.
Sema mimi na Mulilonje bwana, unajua tutamalizana vipi mwanangu.
Basi poa, mimi ngoja nimalizane na yeye hapa tutaongea basi.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Dada, ni mara ya pili kwa siku ya leo nakuona. Ningeomba nikufahamu japo kwa uchache tu.
Unifahamu ili iweje?
Swali zuri. Unajua rafiki yangu pale kila anapokuona wewe anakuwa kama anapagawa hivi. Nashindwa kumuelewa kabisa. Na ndio maana natamani nikufahamu japo kwa uchache tu. Wewe wewe ana nini wewe?
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya, wabaya.
Amesemaje?
Hivi unadhani nimepata hata bahati ya kuongea naye? Nilishia kumuuliza jina tu. Mara ghafla anapita mtu fiu! Amepita nduza anakimbia mwendo wa ajabu sana pale. Kana shangaa, huyu jamaa amekuaje na yeye? Najaribu kumuita kama mara mbili mara tatu lakini hajageuka. Nageuka hivi niendelee na maongezi. Simuoni.
Yaani unageuka
Sasa sijui amepitia wapi yani. Yaani nimemwangalia hapo simuona tena. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho nimeongea naye.
Unajua Jalala, yule mwanamke nikionana naye tu, yaani moyo wangu sijui unakuwaje, ni najikuta tu namuogopa ghafla. Ila wewe Jalala wewe, hivi utaacha nini tabia yako malaya?
Sasa umalaya na yule mwanamke vinaingiliana vipi?
Kilichokufanya unyanyuke kumfuata ni nini?
Mimi nimemfuata kutokana na matatizo yako. Mara kadhaa kila tukikutana naye yule, wewe unakuona kama mtu ambaye umepagawa vile. Wewe si ulimkimbia yule? Au umesahau kuwa ulimkimbia hapo? Ndio maana mimi nimemfuata, nilitaka nijue nini tatizo.
Sawa. Tunataka ujue ukweli.
Ndio.
Twende nyumbani.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi
Ehe. Umekuja wakati sahihi kabisa. Njoo. Yaani humu ndani leo huingii kama hujanijibu maswali yangu hayo matatu. Yaani hiyo ndio tiketi yako. Swali la kwanza, kitenge changu umekiacha wapi? Na swali la pili, hizi nguo hizi umezipata wapi? Na cha tatu, ulikuwa unakimbia nini ulivyoniona kule mtaani?
Mke wangu, kuhusu kitenge usiwaze, kitenge kipo. Na pia sijaona kama kuna maana yoyote kukaa hapa nje kama tunaongea mimi na wewe. Cha msingi ilikuwa nakuomba tuingie ndani ili tuweze kuongea.
Uingie ndani ukaongee, ukaongee na mimi ndani kwa lipi la kulificha? Na mbona hata hapa panafaa tu, kwani unamuona nani ambaye anatusikiliza? Nataka ujibu hapa hapa. Utakavyonijibu ndio tiketi yako ya kuingilia humu ndani.
Mke wangu, hapa nje sio sehemu nzuri, hata kama unajiona tuko wenyewe, lakini anaweza akapita mtu akatukuta hapa mimi na wewe tunaongea, inakuwa haileti maana. Bora tuingie ndani tukae tuongee, tuyamalize. Mke wangu, tafadhali nakuomba hilo.
Sasa nisikilize. Kwa hiyo wewe unachotaka kuingia humu ndani, si ndio? Unaona huku ndani ndo kuna amani yako. Sasa nisikilize. Nimesikia kila kitu kuhusu yule mgeni aliyokuja. Huyo Bianca huyo, taarifa zake ninazo. Na ukiingia humu ndani, nataka uniambie vizuri tu anahusika vipi na wewe? Ni nani katika maisha yako? Tofauti na hapo baba, hii ndoa hii utaiona chungu. Twende.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Mama mkwe, mimi bwana nimeitika wito. Wanakwambia wenyewe kata maneno ile wito utii. Na mimi kwa hiyo nimeamua kukutii.
Cha kuitia hapa, naona yule mtoto ananifuatilia sana. Mpaka ananichanganya kichwa changu yani.
Ba, bwana wewe. Ni kweli tu nikwambie. Yule mwenye mtoto kanifika hapa. Sawa, najikaza tu kwa vile mtoto kiume.
Mimi sijashindwa. Sijashindwa kabisa. Yani mpaka nijue hatima yake. Bado naendelea.
Kama hujasema sasa mimi kunifikisha ujumbe kama nani sasa?
Nimetaka ushauri.
Mimi nina wazo. Ila sasa kwa wazo hili mimi nina wazo, yani wazo, sio wazo hili. Sawa. Bali tumwombe mkuu bwana.
Mkuu wa nini wewe?
Wewe niambie sasa unatakaje au mimi nimfanyaje yule mtoto?
Wewe niachie mimi hiyo kazi. Niachie mimi hiyo kazi.
Basi mimi sikuachie wewe hiyo kazi, acha niachie mimi hiyo kazi. Unaonaje hapo?
Kweli?
Najua uchawi wangu mimi kidogo unafanya kazi, najua kupaa tu, kuyayuka pa pa. Hilo jambo jepesi tu. Niachie mimi bwana, kabla nimeweka mkono mkuu bwana. Sisi nayo. Ndani umepika mama mkwe?
Nimepika viazi lakini bado havijaiva.
Viazi hivyo mimi siwezi kula hivyo.
Sasa unataka nini?
Mimi nataka mpaa. Basi sawa, mimi naenda mama.
Haya, tutaonana.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
We mkaka.
Nani mimi?
Ndiyo wewe hapo.
Sikia. Nikamsikilize bwana. Nikamsikilize mimi.
Ya, usiende kwanza. Twende nyumbani kwanza.
Kipete. Hivi unajua mke mwema anatoka wapi?
Kwa bwana.
Niachie basi.
Sasa wewe unadhani yule katoka kwa bwana?
Iza, wewe unajua fika kwa mimi sina mke. Au sio? Inawezekana ikawa ile ndo bahati yangu.
Mtoto akililia wembe ache mkate. Sasa wewe umelilia msumeno. Shauri lako.
Potelea mbali kama wembe kama msumeno, mimi mkate tu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani?
Jalala.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia, dunia
Ndio.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo. Nani mimi? Ah. Sawa. Sasa unajua niko na mwenzangu pale. Kwa tafadhali nakuomba acha nikamwambie mwenzangu tangulia nyumbani afu mimi nije tutazungumza.
Haya, sawa.
Oh, sikia Pete. Wewe kama vipi? Wewe tangulia nyumbani, au si bwana? Nina maongezi kidogo na yule binti.
Kwa hiyo ndo unaniacha hapo, si ndio?
Mwanangu ulikuwa ni vipi? Nimekwambia mimi nina maongezi na yule binti. Wewe tangulia nyumbani, mimi sinakuja.
Ah, kweli mwanangu, usichokijua sana sana usiku wa jua.
Wewe Kipete vipi mwanangu wewe? Mbona unifanyie mambo kama hayo wewe?
Ah, poa mwanangu, wewe nenda. Ah, nenda. Fresh.
Vipi mwanangu, mbona kama hivyo rafiki yangu simkwambia tangulia nyumbani bwanangu.
Sawa.
Ah. Sio kama hivyo bwana. Ah.
Unapotea wewe. Kweli Jalala. Takataka zote zake.
inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika.
Ah, toka mpuuzi mmoja wewe. Mwangalie hana hata haya. Hivi unanichukuliaje wewe? Unanichukulia mimi mwanamke rahisi rahisi, si ndio? Unakuja humu ndani kunidanganya danganya. Kwa taarifa yako mimi sidanganyiki, nikwambie. Hujajibu hata swali moja nililokuuliza. Yote unanifunika funika tu, nafikiri nitakuelewa kirahisi. Sasa nisikilize wewe baba wewe. Humu ndani humu hutapata usingizi. Hutolala hata kusinzia hutosinzia bila kunijibu mimi majibu yangu. Hivi unanichukuliaje wewe? Unaona mimi ni rahisi eh? Unaona mimi narubunika hizi akili hizo nafikiri za kukopa? Za kwangu mwenyewe nimezaliwa nazo kwa taarifa yako. Muangalie vile uso ulivyomshuka kama futari ya magimbi. Huna haya, hujulikani mwanaume wa aina gani? Huna hata fadhila. Unataka ufanywe nini? Unataka ubebejwe wewe? Wenzako wanatengeneza akili kichwani zijae, wewe unafuga ndevu, hazina hata pa kutokea. Muangalie sasa, subiri. Mpumbavu, haya shika. Nenda huko kwa wapumbavu wenzio, na ukirudi hapa nyumbani kwangu uje na majibu yangu yote. Tofauti na hapo. Tofauti na hapo baba. Hey, alafu taarifa zako ninazo. Wewe na huyo mpumbavu mwenzio huyo Zuchu huyo Makonde huyo. Amepangisha chumba cha watu. Kile chumba kina mtu, kachukua hela ya mtu, kampangisha mtu mwingine. Hivi nyinyi mna akili? Akili zenu mmezaliwa nazo au za kukopa? Sasa kwa taarifa yako kule. Okota viatu vyako uondoke. Mpuuzi wewe. Mwangalie hana hata haya. Midevu mnafuga midevu tu baada ya kufuga akili. Mwewe wewe.
Karibuni. Ah,
Karibuni sana.
nakwaje?
Sasa kama kawa.
Fresh.
Fresh. Karibu.
Ah, safi, naona mambo yanaenda.
Ah, kama kawaida uko
Hivi.
Unasemaje? Sio
Hii hapana.
Hapana.
Labda ile pale.
Yupo. Shisha hii hapa.
Ipo.
Hii hapa. Ah. Anaweza kaenda kujaribisha pale akaangalia.
Sio poa. Ah. Unyama mwingi sana. Ah, sio poa mwana.
Inapendeza.
Unyama mwingi.
Eh.
Shilingi ngapi?
Ah, hiyo nafanya 30,000.
Ah, baba. Wewe mwanangu.
Ah, nguo yenyewe si unaiona nguo bado iko vizuri, bado mpya.
Sikia.
Eh.
Inalipia 25.
25. Nguo yenyewe si maji jinsi ilivyo, nakufanyia 28,000, nakupunguza 2,000. Hiyo nguo nzuri.
Sikia mwanangu, mimi tunapima nakwambia kweli, mimi nalipia 25.
Ah, sawa tu hata hiyo. Eh, uko mteja wangu najua. Ah. Asante sana. Shukrani.
Shukrani mwanangu.
Ah, poa poa.
Pamoja, naona unyama mwingi sana.
Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Ah.
Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Yaani leo mjomba wewe umeamunya.
Samaila.
Sawa? Mjomba wewe umeataka. Na mimi nilipo kwa lofa mimi unaponijua mimi. Mimi siwezi kukuacha salama bwana. Sawa. Wewe wakumdhalilisha mkuu wangu. Umekosa kuwadhalilisha wote mpaka mkwe. Bwana wewe. Ni wewe umetimba. Mimi lofa lakini wewe ni lofa kweli. Na mimi ng'ong'o na jasuchu. Ni leo ndo tutajua leo kama mimi ama mimi Zuchu.
Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe.
Leo nataka nikudhalilishe, sitokutoa hapa hadi nitakapotaka mwenyewe.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.